Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi, wala silaha, oh, ila ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Kuna nguvu,
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni, oh damuni,
damuni, kwa Yesu.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana. Oh, kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza.
Yes, Lord.
Haleluya. Damuni, damuni mwa Yesu. Oh, kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa Oh, kuna ushindi, kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu damuni,
Yes, Lord. Yes, Lord.
mwa Yesu. Oh, kuna ushindi, kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu damuni mwa Mwana. Oh, kuna ukombozi, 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 ukombozi wa ajabu damuni, damuni mwa Yesu. Oh, kuna ukombozi, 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 ukombozi wa ajabu damuni mwa Mwana.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza wiki hii, tulilianza Jumanne, na somo lenyewe hasa linahusu kwa habari ya jaribu, majaribu. Kwa lugha za kigeni tunasema temptations, na tumeanza somo hili Jumanne. Tunamshukuru Mungu sana kwa wale ambao tuliweza kushiriki kuanzia Jumanne, Alhamisi na leo ni siku ya tatu. Ninatumaini tumepata kitu mpaka saa hii. Ni wangapi ambao labda wamepata kitu tangu Jumanne? Haleluya. Ni wangapi hajapata kitu kabisa? Hakuna, eh? Basi tumshangilie Mungu kwa sababu hiyo. Ni wangapi leo wanakuja kwa mara ya kwanza, hawakuwahi kuhudhuria semina hii tangu Jumatatu? Oh, basi tutagawiana notes tu kwa sababu ni ngumu kuanza kupita kusummarize kuanzia Jumanne. Lakini Kati yetu tupo ambao tulishiriki semina hii ama mafunzo haya ama neno hili kwa habari ya majaribu kuanzia ile siku ya Jumanne. Wangapi wamehudhuria Jumanne, Alhamisi na leo wako hapa? Oh, Mungu akubariki sana, jishangilie mwenyewe. Amen. Sasa Jumanne wakati tunaanza somo hili tulisema kwamba tunapitia kwa habari ya majaribu na tumepitia mengi. Somo hili lina themes au tuseme vipengele 7. Maana halisi ya dhana nzima ya majaribu ndio lilikuwa ajenda namba 1, hatua za Mungu kwa wateule wake namba 2, kwa nini tunajaribiwa ilikuwa ni namba 3, na tukaziona sababu kuu 5 kibiblia kwa nini tunapitia majaribu. Alafu sehemu ya 4, aina mbili au makundi mawili ya watu kulingana na dhana nzima ya kujaribiwa. Sasa 5 ambayo tutaendelea nayo leo ni faida kuu 4 kibiblia za kujaribiwa. Tulisema majaribu ni mtaji. Kujaribiwa kuna faida, lakini ukielewa maana yake. Usipoelewa utakuwa tu ni kama mtu anayepita kwenye giza, anatoka kapa, anatoka na machozi, anatoka na uchungu, anatoka na masononeko, anatoka na chuki na vidonda vya tumbo na kila aina ya mazagazaga. Kwa nini? Hukuelewa kwa nini umepita ulikopitia. Haleluya. Lakini ukielewa kwa nini umepita ulikopitia, unasimama, unakung'uta vumbi, unasonga tena mbele. Haleluya. Ya sita, kisasi cha Bwana juu ya waliotumika wakati unapita kwenye majaribu. Mungu akitupa neema leo tunaweza tukapitia eneo hilo pia. Na saba, uhuisho, kurejeshewa, kwa sababu unapopita kwenye majaribu kuna kunyang'anywa, kuna wakati mwingine kuumizwa, kuna kushindwa, kuna kuonewa, kuna vitu kadhaa, kuna aibu, kuna fedheha, kuna vitu vingi. Lakini pia jua kwamba unapopita na ushindi basi kuna restoration ama kuna kupokea tena. Haleluya. Basi mimi naogopa sana kutoa shuhuda zangu binafsi kwa sababu sasa watu wanalia. Haleluya. Kwa hiyo nitajitahidi kuziogopa. Ndiyo. Nikizitumia mnalia. Haleluya. Kwa hiyo niendelee tu kuzitoatoa. Nizitoetoe zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kumpa Mungu sifa na jina. Ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sasa tuliongea habari nyingi wiki iliyopita, wiki hii juu Alhamisi, na tuliongea hasa kwa nini tunajaribiwa. Naomba kwa faida ya wale ambao ndio wanakuja leo, naomba nipitie tu kwa haraka. Moja, kwa nini tunajaribiwa? Ni kwa sababu moja, Mungu amekupenda sana. Unapendwa na Bwana, simple. Ukimsoma Ayubu utakuta Martha anamwambia Bwana Yesu, yule umpendaye, yule ufanye nini? Ndiye ameandaliwa ni jaribu la kufa na kuoza, kukaa kaburini siku nne, kaburini siku nne, yule umpendaye. Kwa hiyo ukiona unapita kwenye mitikisiko hasa, wewe jua tu kwamba unapendwa na Yesu na Bwana anataka kushiriki na wewe mateso yake saa hii, wakati huu, katika ulimwengu huu, kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Haleluya. Na tukajifunza tukasoma, mtaenda kusoma wenyewe sasa Petro wa kwanza 4:12 mpaka 14. Petro wa kwanza 4:12 mpaka 14. Kama umeshika Biblia yako namna hii, wangapi wana Biblia? Wangapi wamekuja na Biblia? Utaishika Biblia hiyo maana tunakiri. Hebu shika Biblia yako hivi. Ishike juu kabisa, unaitazama, usitazame mimi. Tazama Biblia yako. Iambie ya kwamba Biblia yangu, neno la Mungu, niko unavyosema niko. Ninaweza unavyosema ninaweza. Nitafanya unavyosema nitafanya. Na nitafika unavyosema nitafika.
Kwa jina la Yesu. Amen. Namba 2, anataka kuhakikisha kama kweli unampenda na sio kigeugeu. Na tukasema majaribu manake anaupima moyo, anapima viuno manake ufahamu. Namba 3, ana kazi kubwa na wewe na kazi hiyo ni ya kujenga ufalme wake. Namba 4, anataka kukutweza, manake anataka kukunyenyekeza kwa ajili ya ule utukufu, usije ukapanic unavyokuwa kwenye utukufu, unapofikia yale mambo makubwa, meza inapoandaliwa mbele yako, mbele ya maadui zako na mbele yako na mbele ya maadui zako, usije ukapanic ukaanza kumisbehave. Kwa hiyo anakunyenyekeza. Biblia ya Kiingereza inasema anakuhumble, he humbles you. Anakushusha. Unakuwa yule aliyekuumba siku za kwanza, siku za asili, mnyenyekevu, sio huyu wa kiburi, sio huyu wa dunia hii ambaye kwani nini Bwana utanifanya nini? Ni mimi. Anakushusha. Haleluya. Ayubu wa 42 sio Ayubu wa sura ya kwanza. Namba 5, ana mpango wa kudili na watesi wako. Kwa anakuacha upite kwa sababu ana mpango wa kushughulika nao. Hizo ndio sababu hasa ambazo tuliziongelea leo. Tutaongea kwa sababu tulishaongea kwa ajili ya wale watu ambao wanapita katika majaribu, na tukasema hivi, kuna watu ambao katika pita yao kwenye majaribu wanasoma stori za Biblia, kwa sababu vyote vilivyoandikwa Biblia ni halisi. Biblia ni halisi. Neno la Bwana ni halisi. Kila kilichoandikwa huku miaka hiyo kipo, kinaishi, ndivyo tunavyoishi leo. Haleluya. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanasoma habari za characters au watu wa Biblia, wanaelewa kabisa habari zao, wanaelewa kabisa na wanavuka, wanasoma tu, wanakuja darasani, wanamsikiliza mwalimu, wanamsikiliza kuhani, wanamsikiliza nani anaitwa mtume, wanavuka. Liko kundi hilo. Lakini kuna kundi la pili ambao hawa wanaishi kabisa zile karakta za Biblia, na hawa wanafundishwa moja, hawajui kwa nini wanaishi maisha ya watu wa Biblia, wanaishi kabisa. Ukimsema Yusufu, mtu anamuishi Yusuf katika ulimwengu wa leo. Ukimwangalia Mordekai alikopita, kuna mtu anamuishi Mordekai leo. Sasa watu hao tunasema kwamba wanafundishwa practically na Yesu mwenyewe. Yaani wanapitia darasa linaloitwa training of trainers. Kwa nini wanapitia? Kwa sababu hawa wana kazi maalum, ni lazima wapite hivyo ili waje kutumika kubeba wengine ambao pia ni wengi. Haleluya. Na Yesu anapita nao. Sasa tulijifunza, tuliongea mengi last time. Leo naomba nikwambie kwamba wakati unapita kwenye majaribu, kama unaandika utasema hivi, haijalishi hatua unayopitia, Yesu yuko mahali hapo. Sema haijalishi hatua ninayopitia, mahali nilipo, Yesu yuko mahali hapo. Yes. Nataka nikwambie kwa nini. Kuna mambo ukiulizwa hata leo uliyavukaje wala hujui. Kuna mambo uliyapitia hata hujui. Kuna mambo ambayo ukifunuliwa uonyeshwe jinsi ambavyo ulikuwa unapitia hutaamini. Kwa sababu haya tunayoyaona yanatupata katika mwili ni machache sana ukilinganisha na yaliyoachiliwa ama vita iliyoachiliwa juu yako, juu yangu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo wakati wote jua ya kwamba yeye mwenye darasa lake, yeye mwenye kusudi lake, mwalimu au Biblia ilimuita rabi, yupo pale wakati unapita. Sasa swali, unajua unamhisi wakati unapita? Unamuona wakati unapita? Ama wakati unapita tayari, kama last Sema unakuwa umefungwa masikio ya rohoni, umefungwa macho ya rohoni, umefungwa nuru ya moyo wa rohoni. Unachoona wewe ni masikio ya mwili yamefunguliwa, macho ya mwilini yamefunguliwa, moyo wa mwilini umefunguliwa. Kwa kazi yako wewe ni kusikiliza wanadamu wanasema nini. Kazi yako wewe ni kulia, ni kuhuzunika, ni kuchoka, ni kuchukia. Wamenisema hivi, wametoa majibu haya. Je, unapokuwa unapita, do you see Jesus where you are? Ama unaona wewe umeishia kuona matatizo na mateso na hilo teso unalopitia? Ndugu yangu, Yesu leo anasema na wewe mahali hapa. Wakati unapita, haijalishi situation gani unapitia, lakini mahali popote unapopita, usijali sana, usipoteze fikra zako na mawazo na kila kitu kwenye lile tatizo. Wewe unachotakiwa ni muangalie msalaba, muangalie Yesu, na angalia njia ya kuvuka, angalia utukufu. Haleluya. Unapodwell sana kwenye kasheshe unazozipitia, utajikuta hizo kasheshe unazozipitia, matatizo unayopitia yanaendelea kuvuta mengine. Kwa nini? Be careful on how you think. Kuwa makini sana jinsi unavyowaza, kwa maana unavyowaza ndivyo ulivyo. Sio neno langu hilo, ni Biblia inasema. Kwa hiyo ukiwaza matatizo tu, ukiwa kwenye problem, mawazo yako yakawa pale, wanasema nini? Wamenidefine vipi? Kwa nini mimi? Mungu umeniacha? Unaendelea kuyavuta hayo hayo, na hiyo ndio maisha yako daima. Kuwa mwangalifu jinsi unavyowaza, maana mawazo yako ndiyo maisha yako. Chunga sana. Juzi nilisema wakati naongea kwa habari ya moyo, fahamu na kinywa. Nitapata kibali mbele ya madhabahu hii siku moja nitafundisha kwa habari ya moyo, fahamu na kinywa. Roho Mtakatifu amenifundisha kwa habari hiyo. Kwa nini moyo? Kiwanda cha kuzalisha unavyoishi. Kwa nini fahamu? Ni network ya kudistribute na kuconnect kwenye dunia unayoishi. Kwa nini kinywa? Ni marketing agent cha kutangaza unavyotakiwa kuishi. Chunga sana moyo wako kuliko, nasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa nini? Mawazo yanatoka kwenye moyo. Sasa wakati unapita kwenye jaribu, Yesu yuko pale. Principle ni moja. Ukimjali anakujali. Ukimwangalia anakuangalia. Ukiwa busy na mambo yako, ndugu yangu, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na mwenye nacho anaongezewa, asiye nacho ananyang'anywa hata kile kidogo alichokuwa nacho. Principle si yangu, ni ya Biblia. Principle na imeshaandikwa, ndivyo ilivyo, haibadiliki. Ukimwangalia wakati unapita, anakuvusha salama, anakutia nguvu, unatoka ukiwa ni dhahabu safi, ukiwa ni dhahabu safi, ukiwa ni dhahabu safi kwa ajili ya utukufu wake. Ukiwa bize sana na hayo yanayokupata, unamfaidisha shetani. Tuangalie, unakumbuka Bwana Yesu, na ni kwa nini yupo? Kwa sababu anaelewa wewe ni mwanadamu, anaelewa katika mwili huwezi, anajua pasipo yeye huwezi. Na ndio maana yeye mwenyewe alipokuwa ni mwanadamu alitaka kukimbia kikombe, ama uongo? Alitaka kukimbia kikombe. Si vitu vingine tu si rahisi. Niliwaeleza ushuhuda wangu last time. Vitu vingine tusiokoke kuliko Roho Mtakatifu, tusiokoke kuliko Biblia. Tumeuvaa mwili. Kwa kuna vitu kimwili huwezi. Sasa ukitaka kuweza, sema na huyo ambaye uko naye. Haleluya. Alivyokuwa anajua mateso Alikuja kwa ajili ya mateso yake. Anajua misheni iliyomleta. Amekaa miaka 30 akijua kilichomleta, lakini wakati ulipofika wa kukinywa kikombe alitaka kusepa. Uongo? Akasema, Baba, ikikupendeza kikombe hiki kiniepuke. Baba akamwambia, hakikuepuki, kukinywa utakinywa. Ni mara ngapi na wewe unapita unasema Yesu, hiki sikiweza? Kichaga unasema, tunasemaje? Kuna neno tunasema Kichaga, shindilia. No. Basi nitakumbuka baadaye. Wachaga hampo hapa ndani mwanisaidia. Yaani vumilia. Vumilia Kichaga inasemwaje? Karishia. Umeona eh? Kwamba unasema Baba, kikombe hichi mimi naomba kiniepukea. Mwanangu karishia. Haleluya. Kukinywa ni lazima. Karishia, kunywa nyoo. Si ndio? Karishia, kunywa. Lazima unywe. Kwa hiyo mwangalie wakati wa Lazaro. Hebu twende pale kwenye Yohana 11. Kwenye Yohana 11. Hebu fungua Yohana 11. Kuanzia sura ile Yohana 11 mstari wa 3. Yohana 11 tunaanzia pale mstari wa 3. Yohana 11 mstari wa 3. Tutakwenda haraka kidogo kwa sababu ya muda. Muda naona umetutupa mkono. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, maumbu maana yake ni dada zake Lazaro, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yeye umfanyaje? Yesu hana shida na watu wasiopenda. Yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa siku mbili pale pale alipokuwapo, hakujigusa, hakutishwa na mapito ya Lazaro. Unajua alikaa pale pale alipokuwepo. Maana yake nini? Yesu anajua anakokupeleka. Yesu anajua anakokupeleka. Tatizo ni mimi na wewe. Maana ya kukaa pale pale hakugeuka, maana yake ni anajua utukufu anaotaka kwenda kujitolea kwa Lazaro. Kwa hiyo hakubabaika, alijua kijana wangu atapita tu. Haleluya. Kwa kuna wakati unakuwa unapita kwenye jambo, unamuita Mungu mpaka unaona kama Mungu hayupo. Uongo kweli? Unaona kama Mungu amekuacha. Sio, hiyo ni tabia ya kiungu. Huwa ana tabia ya kunyamaza mpaka majira yake ya kujitwalia utukufu ifike, na huwezi kumbabaisha kwa kilio chako au machozi yako. Unfortunately, bahati mbaya sana, machozi yako hayamtishi. Majira yake na saa yake itakapofika, ndipo anapokuja kujitwalia utukufu kwa wewe. Haleluya. Anasema basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale. Watu wanatucheka Yesu, wanajua wewe ni rafiki yetu, njoo basi. Hakutishika. Hakutishika. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudini tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Maana yake nini? Unapokuwa unapita kwenye majaribu, ukipita hujui maana yake, ndugu yangu, ndio kujikwaa, hutafika kwenye utukufu. La, ukifika umeshazunguka mlima Seiri ipasavyo. Lakini kupita kwenye nuru maana yake nini? Yesu ndio njia inayopita katikati ya mwili wake, njia, kweli na uzima, ndio nuru. Unapopita kwenye jaribu ukielewa maana yake, maana yake unaufikia utukufu kwa wakati wa Bwana aliyokupangia. Haleluya. Sasa hapa viliendelea. Yesu akawaambia, akaona wale watu hawamuelewi, akawaambia baadaye Lazaro amelala. Wakajua sasa kama kalala inatuhusu nini? Si uache alale. Hawajui kwamba anawaambia Baadaye anamwambia Lazaro amekufa, twendeni. Sikia kilichotokea. Huyu Tomaso aitwaye Pacha anamwambia Yesu, sisi wanafunzi wake, in fact pale ni kwamba waligoma. Ukienda mpaka ule mstari wa mwisho pale, utaenda kusoma mwenyewe mstari wa 16. Wanafunzi wake walimgomea kurudi naye Betania kwa sababu walikuwepo kule before na waliona cha moto walichokipata. Watu walitaka kumuua Yesu. Ndiyo pacha Tomaso anamwambia Yesu, anamwambia wanafunzi wake, jamani, kwa sababu ni mwalimu wetu, kwa sababu ni kiongozi wetu, twendeni tukafe naye tu. Sasa tunajua tukifika kule atapigwa tu. Twendeni tukafanya nini? Tukafe naye tu. Maanake wao hawaoni kitu Yesu anachokiona. Walifika Betania, Yesu amemkuta Lazaro amekufa, siku nne ndo anafika. Tangu ile siku Martha anamwambia Bwana Yesu, Lazaro anaumwa. Yesu alijua kila kitu, sio kwamba hakujua. Hata alivyokaa zile siku mbili bila kujibu alijua, na mpaka alipofika Betania akakuta kwamba jamaa amekufa siku nne, wale wanampasha habari, lakini jamaa anajua. Lakini kwa sababu ni mwanadamu, Yesu alilia machozi. Sasa angalia, wakati Yesu analia machozi, aliuvaa ubinadamu, anajua anakwenda kumfufua Lazaro, anajua. Kwa nini alilia? Amevaa mwili. Kuoni ukweli, tunapopita kwenye majaribu, kulia si kitu cha ajabu, kuhuzunika sio kitu cha ajabu, lakini unahuzunika kwa muda gani? Kuna watu wanahuzunika mpaka wanamkosea Mungu. Lakini sikia, katikati ya huzuni ile, na ndicho somo linalosema, katikati ya huzuni ile Yesu Kristo analia. Kwa nini? Anampenda Lazaro. Nini? Anaona kikombe Lazaro anachokipitia ni kigumu, ni kichungu, na ni rafiki yake, lakini ni lazima Lazaro anywe kile kikombe. Akalia kibinadamu. Kuna saa unapita, ndugu yangu, usifikiri Yesu hayupo, anakuhurumia sana, anakuhurumia sana. Maneno yote wanayosema anasikia, usidhani hayupo. Haleluya! Kilichotokea ni nini? Wakati analia, yakatokea makundi mawili. Moja likasema hivi, mwangalieni anavyomlilia mwenzake, rafiki yake anampenda huyu. La pili likasema, hebu muone anaendelea kulia nini? Si ana nguvu, mbona hakumfufua basi? Mbona basi alimwacha akafa? Mbona hivi? Dunia ya leo unakopita si jipya, lazima kuna haya makundi mawili. Kuna ambao lazima wako nawe na kuna ambao watakubeza. Lakini ukilijua hilo haikusumbui, kwa sababu wewe sio wa kwanza. Hata Yesu alibezwa. Sasa unashangaa nini wanapokubeza leo? Kama Jesus Christ of Nazareth, the Lion of Judah, simba wa kabila la Yuda, alibezwa kwenye changamoto. Aliposimama akasema, Lazaro, toka nje. Kijana akatoka nje amefufuka. Makundi mengine haya mawili, kuna wale waliompiga mawe last time, kuna wale waliomtukana last time mpaka kina Pacha wakasema twendeni naye tu tukafe. This time tunaambiwa Wayahudi waligawanyika kwenye makundi mawili, na kundi kubwa lilimrudia Yesu. Haleluya! Kundi kubwa lilibadilisha perspective au views, likamrudia Yesu. Lakini kuna wale ambao ni wana roho ngumu ambao tutadili nao wakati tunaongelea kuhusu watesi. Walitoka mbio wakaenda kuendeleza umbea kwenye masinagogi. Leo pia watu kama hawa, iko siku utavuka, iko siku Yesu atasema, Jacqueline, toka. Haleluya! Na utakapokuwa unatoka una muujiza wako, wako wengi watakaosema ala, namtaka Mungu wake, namfuata Mungu wake, nitaenda kuabudu naye, nitamtafuta Mungu wa kweli. Ila kuna ambao watasema Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Lazaro mmeona. Sasa hiyo nilikuwa natoa tu perspective ya nini kinatokea wakati mtu anapita kwenye majaribu. Yesu alibezwa. Je, wewe? Je, mimi? Alisemwa vibaya. Je, wewe? Unategemea kusema vizuri? Unapopita kwenye majaribu unategemea wafanye sherehe? Watafanya sherehe, lakini wanashangilia, wanafurahia. Lakini sikia, ukijua Jesus Christ alipitia the same, Lazaro alipita, utasema endeleeni ndugu yangu, tutakutana kwenye meza ya utukufu. Faida za kujaribiwa. Namba 1. Faida za kujaribiwa ziko 4. Ziko ngapi? Moja, unaimarishwa na kupandishwa cheo au level au utukufu, ama tunasema kwamba Bwana anajifunua kwako na matendo yake yanadhihirishwa kwa wewe. Kumbuka Mungu ni roho. Tangu juzi tunaongelea hili jambo, Mungu ni roho, na hutamuona Mungu akija hapa ukasema Mungu anajidhihirisha kwa matendo yake kwa kupitia wanadamu. Kwa hiyo utakapopita upate cheti, amekuhakikisha ya kwamba moyo wako hauna kigeugeu, hautishwi na majaribu, bali unamwangalia yeye, ndipo anakuambia moja moja, matendo yake ya ajabu yanadhihirishwa kwa wewe. Ayubu 23 mstari wa 10. Ayubu 23 mstari wa 10. Lakini yeye aijua njia niendayo. Aijua njia niendayo. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Haleluya. Kwa hiyo unapopita kwenye majaribu, neno hili likukumbuke, ulikumbuke. Na vile vile ukumbuke hasa Ayubu 42. Baada ya yote tuliyoyasoma kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 41, 42, Ayubu alirudishiwa mali zake, hakurudishiwa. Alirudishiwa watoto wake 10, hakurudishiwa. Habari ya watoto wake ilikuwaje? Wazuri kuliko wale na mali. Biblia inatuambia alipata double. Alipata nini? Tegemea kupokea double. Tegemea kupokea double kwa kila chozi ulilolia. Mungu principle yake haibadiliki, ni ile ile jana, leo na hata milele, itabakia ile ile. Ulichokipoteza leo ukapita nuruni, tegemea kupokea double. Tatizo ulipitaje? Petro wa kwanza 1:6. Petro wa kwanza sura ya kwanza 6. Mnafurahi sana wakati huo, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo ikawa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, lakini mnafurahi sana wakati huo. Neno limesema sana. Kwenye furaha kuna sana, lakini kwenye majaribu amesema kitambo kidogo. Je, uko tayari kuvumilia kitambo kidogo? Uko tayari kuvumilia kitambo kidogo? Kitambo kidogo chako yawezekana ikawa mwaka mmoja, fine. Kwa mwingine ikawa miaka miwili, sawa. Kitambo kidogo kwa mwingine ikawa miaka 10, very good. Kwa sababu vile vile hatufanani kibiblia, hatujaumbwa sawa. Kwa hiyo kitambo chako kidogo unakiheshimu. Utakapokiheshimu kile kitambo chako kidogo, ndipo ambapo unakuja kufurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini tumesema kwamba nani majaribu yanatuimarisha? Hivi umegundua kwamba unapopita kwenye changamoto ndipo akili inapofanya kazi? Ama ni mimi ndo ninawaza hivyo? Unapopita kwenye changamoto ndipo akili. Siku moja nilikuwa kwenye nchi fulani, Nikawa na watu wa mataifa mengine wakawa wananiuliza maswali hivi, mbona Tanzania mko kama mmerelax sana kabisa? Wananiuliza maswali, Jacqueline, hebu tueleze Tanzania kukoje? Maana tunaona Kenya watu wako king mbio sana, ama uongo? Uongo au mnawasemea vibaya Watanzania wenzangu? Mimi ni Mtanzania original. Kwa nini iko kama mmerelax? Wanasema hivi, mbona mna kila kitu? Nchi ya Tanzania, wananiambia Mzee Mwanga, utakubaliana na mimi, ni kubwa. Tanzania iziko tu. Hebu sema size ya Tanzania ni sawa sawa na size ya Kenya jumlisha Uganda jumlisha Rwanda jumlisha Burundi jumlisha, naambiwa kuna nchi nyingine tena, Southern Sudan. Iziko tu, lakini mnatuona tulivyo, uchumi wetu tunauona. Kwa nini tumerelax? Kwa sababu gani? Tuna maziwa mengi, tuna mito inabubujisha maji, hali ya hewa ni nzuri, ardhi yetu ni safi, tunaringa nayo. Watanzania ni wazuri, ni wapole, tuna kila kitu, ndio maana tumerelax. Amen. Lakini ukiishi Southern Sudan lazima akili kichwani kwa sababu ya ukame. Bwana Yesu asifiwe. Afrika ingepelekwa Ulaya leo, niwaambie tungekuwa labda 1 ya 12 ya tunaoishi leo. Kwa nini? Kule kuna baridi, kuna winter. Shetani huyu asitusumbue pia, kwa sababu tutaendelea na sauti yangu ni kubwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sikia, nchi za wenzetu kuna winter. Ukienda kule kipindi cha baridi unatembelea barafu. Umewahi kuwaza kuna baridi? Winter, hakuna kitu inaota, mimea yote inafunikwa na barafu. Umewahi kuwaza Afrika au Tanzania tungekuwa na hizo majira tungekuwa wapi? Umewahi kuwaza? Lakini wenzetu walipopewa hali ya hewa hiyo imewapa akili, wakaweza kuja na mateknolojia, wakaweza kuja na masayansi na ma everything ya kuwafanya wa survive hicho kipindi cha winter, na baada ya winter bado wanaendelea kuishi na hali ya hewa inaendelea kuwa nzuri na inaendelea kuzalisha. Sisi jua Januari Disemba, Tanzania literally unaweza ukazalisha kila kitu mwaka mzima, uongo? Lakini hakuna njaa, hakuna umaskini, hakuna shida, hakuna mahangaiko, hakuna malalamiko. Nini? Tumebweteka. Nini? Tuna kila kitu. Unapopita kwenye jaribu, ndugu yangu, unapata akili na ndio ile unaimarishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna wakati mimi binafsi nilipitia jaribu moja kubwa sana nikiwa binti mdogo, kubwa sana, na watu walikuwa wanasubiri sasa nivae la pamoja lekundu na lingine la bluu nipite barabarani. Lakini katika kipindi hicho ndicho nilipata akili, nikatulia, nikatengeneza system ya shirika ninaloliongoza leo, na mpaka sasa lina survive kwa level nyingine. Kwa nini? Kile kipindi nikipita kwenye majaribu, kazi yangu ikawa ndio maisha yangu. Unapopita kwenye majaribu unawaza nini? Akili ina shut down. Unachukia kila mtu, unalia tu, unasahau kujipaka mafuta na kuchana nywele. Nini? Majaribu. Unakosea sana. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, faida nyingine ya majaribu, jana tulisema unatwezwa, unanyenyekezwa ili kufikia muujiza. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati 8:15 mpaka 16. Kumbukumbu la Torati 8:15 mpaka 16.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hakuna kutendewa mema hasa kama umeubeba utukufu mkubwa bila kushushwa. Kutwezwa maana nini? Kupondwa moyo, kunyenyekezwa, kufanywa kuwa humble. Maana kuna watu tungeachwa vile tulivyo, tungejaa kiburi na majivuno. Tutakapopokea mautukufu tunatembea kila mtumishi kumwona mtu anasema nitakufanya hivi nikulipe. Naweza nikakuendeshea gari nikakugonga nikakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unanyenyekezwa nini? Hilo ni utukufu linalokuja kudhihirika, si lako, ni kazi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutwezwa, hiyo ni faida. Faida ni nini? Kufanywa humble. Na utakaposhushwa, maanake Mungu anaendelea kujivunia wewe, anaendelea kuachia. Ndio ile unasema utukufu baada ya utukufu. Kuna watu ndugu yangu, Mungu ameachilia utukufu kidogo, wakajisahau, Mungu akashika break.